Sirari. Kwa niaba ya wanafunzi nimesimama mbele hapa kwa ajili ya kueleza ni tukio gani lililotuhamasisha sisi tuweze kuja kuwaona ndugu zetu wagonjwa katika hospitali yetu ya Sirari. Sisi kama wanafunzi tumeweza kujichanga kwa chochote kile tulichokuwepo nacho kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu. Tunajua hatutakidhi mahitaji yao, lakini tumeona kwa moyo wa ukunjufu tukishirikiana na walimu wetu tuweze kuja na chochote kile tulicho nacho kwa ajili ya kuwaona ndugu zetu. Tumeweza kuja kuwaona ili kuhitaji baraka zao katika mitihani yetu tunayoenda kuifanya siku ya Jumatatu tarehe 11 kidato cha 4 Tanzania nzima. Hivyo basi tunaomba wagonjwa wetu baraka zao ziweze kuwa pamoja nasi. Tunahitaji baraka zao pia. Pia Watanzania wote tunahitaji baraka zenu katika mitihani yetu. Muweze kutuombea tutakapoenda kuanza mitihani yetu, hata tutakapoenda kumaliza. Mwenyezi Mungu akawe pamoja nasi.
Jina naitwa na Daniel Omari, ni mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya sekondari Sirari. Tumewiwa kwa kufanya hili jambo kwa sababu tumeona ni watu wengi hawajafanikisha kufanya hivi, ila sisi tumewiwa wanafunzi wote wa kidato cha nne kufanya hivi kwa sababu ni baraka nyingi tunaweza tukazipokea kutoka kwa wazazi au hawa wagonjwa. Kwa hiyo tunaona ni faraja sana au ni pongezi sana, tunaweza tukazichukua kwa kujipatia kitu hichi tulichokifanya ni cha maana sana, kwa sababu tunakuelekea hivi tunaenda kuhitimu kidato cha nne kwa mtihani wetu tunauanza tarehe 11 mwezi wa 11 ili tuweze kupokea mambo mengi zaidi kutoka kwa wazazi na baraka pia.
Kwa majina naitwa Rosemary Steven Magai, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Sirari iliyopo mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kata ya Sirari. Sisi ni wanafunzi wa kidato cha nne ambao tumewiwa kutoa vitu mbalimbali kwa sababu ya wagonjwa, ambao vitu hivyo vitaweza kutusaidia na kutupa naziri mbele ya Mungu, cause tunaenda kufanya mitihani na hivyo vitu tuna imani kuwa Mungu atatusaidia na matokeo yetu yatakuwa mazuri.
John Joseph, nasoma shule ya sekondari Sirari, na jambo lililosukuma kikubwa kuja kuona wahitaji ndani ya hospitali hii ya kata ya Sirari wilaya Tarime ni kuwapa chochote tulichokiandaa ili watupe baraka zao kwa ajili ya mitihani tunaenda kujiandaa nayo, tunaanza Jumatatu ya kitaifa ya kuhitimu kidato cha nne. Tunajua tukifanya hili tendo watatuminia baraka kubwa, watatuachia neema pamoja yani na mwitikio mkubwa ambao Mungu anaweza kusikia kwamba hao watu wametendea kitu kizuri na kutupa baraka, hata tukaweza kufanikisha katika masomo yetu na kuondoa zile zero zote na tumefanikisha.
Kwa jina naitwa Mwalimu Bulogo Mbeba, ni mkuu wa shule sekondari Sirari iliyoko katika halmashauri ya wilaya Tarime. Wazo hili liliibuliwa na wanafunzi wa kidato cha nne wa mwaka huu na wakalifikisha kwangu. Kama mwalimu na mkuu wao wa shule nilipokea na kuichakata pamoja na walimu wenzangu, na tukaona wamewaza kitu kilicho chema. Kwa kikubwa tuliwasapoti na kuwatia moyo kwa hiki walichokiwaza. Na kubwa kilichosukuma kuja katika kituo hiki, kituo hiki kiko katika ndani ya kata ambayo shule ipo na ni jirani, na hawa watoto wetu wanapopata shida wapo shuleni na hata nyumbani wanapata huduma zao katika kituo hiki cha afya. Kwa hiyo wakasema ni jambo jema kurudisha kwa jamii na hasa kwa wazazi na wagonjwa ambao ni jamaa zao, ndugu na marafiki katika kituo hiki. Kwa hiyo tumefika hapa na tumeweza kufanya tendo hili na tunamshukuru Mungu kwa kulikamilisha salama. Kubwa ambalo naweza kulisema kwa jamii, viongozi na taasisi nyingine pia ziweze kufanya tendo hili, kwa sababu tunaamini wahitaji hawa ni wengi katika jamii inayotuzunguka. Wapo katika hospitali ya wilaya, wapo magerezani, wapo katika vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo kila mmoja akiwiwa na kutoachia tu viongozi wa serikali, kutoachia tu viongozi wa kisiasa, hata watoto wanaweza wakafanya. Wanafunzi wao wametupa mfano mzuri kwamba kumbe hata watoto wanaweza kufanya. Na hiki walichokifanya ni wao wenyewe. Sisi kama walimu tumehusika tu kwa support na kuwasindikiza, lakini fedha zote ambazo zimenunua mahitaji haya ni wao wamezichanga chini ya usimamizi wetu. Mahitaji yote wamenunua wao wenyewe na mipango yote wamefanya wenyewe. Kubwa tulifanya sisi ni kuwaombea tu nafasi ya kuja hapa na kuwasapoti katika kuwasindikiza na kuwapa tu maelekezo machache.
Kwa majina naitwa Happiness John Tunya, ni muuguzi lakini pia ni muuguzi mfawidhi wa kituo cha afya Sirari. Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa wanafunzi wa shule ya sekondari Sirari kuona umuhimu na kutambua kuja kuona wagonjwa pamoja na wazazi.
Tunasema asante kwa niaba ya kituo. Natoa wito kwa jamii kuwa liwe ni jambo la kuzoeleka, tusichukulie kwa wetu watu wanaokuja kuwaona wagonjwa pamoja na wazazi wawe ni watu wa wanasiasa, wachezaji, lakini tuchukulie kwa kila mtu awe na awiwe kufanya tukio kama walofanya hawa watoto wetu. Binafsi nashukuru sana, pamoja na uongozi tunashukuru sana kwa ujio wao. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu awatangulie katika mitihani yao.
Ni jambo la kihistoria, maana huwa naona mara nyingi sana ni watu wa kisiasa huwa ndio wanaopita kwa ajili ya kuwaona wagonjwa, lakini leo nimeenda kuwaona wanafunzi wamejipanga na walimu kwa ajili ya kuwaona wagonjwa na kuwapa pole, wengine kuwapa mahitaji ambayo ni matunda na sabuni. Ni vitu vya kihistoria ambao naweza kuzungumza katika mimi kama diwani ambayo nimevishuhudia katika siku ya leo. Mimi leo nimekuja hapa kwa ajili ya kumleta mwanangu, lakini nakutana na hili la wanafunzi wa shule ya Sirari Sekondari kuja kuwaona wagonjwa. Ni wanafunzi wanaoenda kuhitimu katika form 4. Niona kwamba baada ya kumaliza masomo yao, naona kabla hawajamaliza wameamua wafanye huduma hii. Ni huduma njema, ni huduma nzuri kwa jamii. Kwa mimi napenda kuwapongeza wanafunzi hao pamoja na walimu waliofanya mambo haya kwamba ni jambo jema. Kwa hiyo ni jambo la kuiga katika ulimwengu wa leo na katika yetu ya Sirari. Asante sana.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.